Unajua kuna hii dunia ambayo tunaishi mimi na wewe, alafu kuna sehemu wamewekwa Wakenya. Guy! Yani we have world when you live me and you, and we have place the Kenyan people is putting here. Tayari.
Mtu analinganisha Tanzania na Kenya. Wewe unalinganisha Tanzania na Kenya, unataka kutua na stress baba. Unataka kutua na stress eti kwa nini Wakenya wametokea barabarani wengi kwenda kushabikia ushindi wa Arsenal wakati Tanzania tumekaa kwenye majumba hatushabiki. Wacha kutulinganisha na Kenya. Umeona kwenye uwanja wa Arsenal Emirates imeandikwa Arsenal Kenya, haijaandikwa Arsenal Tanzania. Wewe umeona wapi jina ya Tanzania ndio unataka tushabikie? Unataka tutoke barabarani wakati hata Arsenal yenyewe haitutambui, si haitutambui baba, haitutambui. Si labda Simba Yanga ikienda ikishinda tunaenda kushabikia kwenye barabarani. Tunajitambua Simba Yanga kweli. Lakini Arsenal kweli baba, si tutoke kwenye barabarani tuende tukashangilie. Wakenya wanajulikana, wachana watu na malevo zao. Kila mtu ako level yake bana. Si ukiona tushabikie Wakenya wanashabikia, wachana na Wakenya washabikie, level yao ipo juu.
Uganda na Tanzania wanashangaa ati tuko na holiday kesho. All of a sudden, yani juzi tu umetoka kujipea ingine ya siku 2. Sasa Banange is worried about us. Na bado hajafika next week tena wasikie tena Monday ni holiday. Wa. Hii Kenya tumebaki na siku 4 zenye ni serious peke yake. Mwaka imeenda. Tumewaste mwaka na holiday kabisa, hakuna kitu tumefanya hii mwaka. Tukaweza ulizwa for example, ni nini ya maana tumefanya hii mwaka isipokuwa kuongezea mafuta bei? Na tumenyamaza kabisa. Hii mwaka kitu tumefanya ya maana ni mafuta bei, tunaongeza kabisa alafu tunashukisha na 10 bob. Na hii ni kama haiwezi kataa, haiwezi shuka zaidi ya 10 bob. Hapo ndio mwisho. Sisi ni manongwe wala.
Unajua mambo yanayoendelea Kenya, unaweza ukasema labda ni movie. Wakenya nawaita tena, hebu njoeni hapa tupige story. Yaani nimekuwa nikivimba, nikiwavimbia, nikifanyaje, lakini nimekuja kugundua cha kwanza Wakenya wana umoja. Lakini cha pili nimekuja kugundua Kenya is the capital city of Africa. Vijana wa Kenya kwa mambo wanayofanya, siwezi nikasema nawaunga mkono au siwaungi mkono, lakini kuna kitu cha kujifunza kutoka kwao. Kitu cha
People from Kenya.
Guys, welcome back to our YouTube channel once again. So, kama hujui by the way, leo today on Wednesday, yani Wakenya waliamua wajieke holiday leo, especially ma Arsenal fans manze, waende pale archives wote, waone kikombe ya EPL, English Premier League. Yani Kenya tu, hey, Wakenya like, alafu manze tuko katikati ya wiki, like yani days of the week, yani siku za kazi. Just imagine Wakenya wao wamejiwekea holiday. Hao wameamua hiyo ni siku yao ya holiday. Wameenda town, hata sijui unajua unaweza jiuliza maswali mingi sana like au kwani hizi ni kazi gani Wakenya wanafanyanga? And these are some of the questions that even Tanzanians are asking themselves. Kwa sababu Wakenya wanaweza amua tu kesho wanaenda kwa barabara. Kenya kesho kutwa wanaenda kufanya nini? Yani holiday inaweza kuja tu anytime, anytime. Unakanga tu hivi ukiwa ready, anytime you can have an holiday. Na they are surviving, they are living. Those people are living a good life. Wakenya naye, Wakenya nyinyi ni wazito. You are shocking the whole world. People are shocked. Like yani Wakenya kwani hao holiday inawanga kila siku. They can just decide to go to this. Unajua vitu zingine like huwezi fanya tu, huwezi fanya vitu kama hizo Tanzania. Mtatandikwa ati ni Arsenal. Mtatandikwa vibaya sana. Listen to some more reaction, then we'll come back and talk more about it. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to support the channel through the till number.
Sababu iliyofanya Wakenya wengi waingie barabarani kwenda kushangilia ushindi wa Arsenal. Yalikuwa kama maandamano, yani kwenda kufurahia Arsenal kuchukua kombe. Ni kitu kimoja tu, sababu ni moja kubwa sana, ni Raila Odinga. Yaani sababu ni Raila Odinga au Raila Amolo Odinga, kwa sababu yule mzee alikuwa ni Arsenal damu damu kabisa, yani Arsenal Arsenal kweli. So pale unapoona pale kuna Wakenya waliingia barabarani ambao sio Arsenal, wengine ni Man U, wengine ni Chelsea, wengine ni Man City, lakini walienda kushangilia ubingwa wa Arsenal kwa sababu ya Raila Amolo Odinga, yule mzee ambaye alikufaga.
Maana walikuwa wanamkubali, sio mchezo. Kwa hiyo ndio sababu kubwa sana ambayo Wakenya wengi wameungana barabarani kwenda kushangilia Arsenal kuchukua kombe. Yeah. Ndio hivyo yani. Hakukuwa.
Not tell me Arsenal Football Club do not have the streets, bro. This is in Nairobi in Kenya after Arsenal won the league. Estimated at roughly a million fans on the streets in Kenya. These are the scenes in Ethiopia. This is just in Africa, by the way. We have it all across the world. The vibes are unmatched. This is in Melbourne, Australia at 5:30 in the morning. I genuinely can't believe it. Got street marches in Indonesia. Literally shutting down roads, doing marches for Arsenal. We already know we had the US anyways, but the US kicking off as well. Like, I honestly, this title wasn't just for the fans in North London. This is for everyone worldwide. The millions, probably even billions of people that have supported this football club. And although a lot of people are trying to say there's a lot of new plate fans, there's a lot of fans that have come out of nowhere, there are more fans that were there in the trenches, in the dark times when it wasn't cool to be an Arsenal fan, when you were getting laughed out the building, when everyone would ask you where your trophies, all of that. You might already know what we used to go through in school, whatever. To now come out here now, Premier League champions. I think it probably settled in after I saw the pictures, after I saw, you know, the celebrations. And being there, witnessing Arsenal lift the Premier League title in front of my very eyes, that's something I tell my kids about. This is one of the biggest days in the history of this football club. And as I said, listen, the job's not finished. We still got another massive final. But I'm telling you now, when you're big, you are big. Certain teams, I ain't going to say names, but certain teams cannot and will not.
There's an energy in Kenya that many countries lost a long time ago. Movement, noise, ambitions, emotions, chaos, life. Some foreigners call it too much. But honestly, some places came so controlled and comfortable that people forgot how alive they're actually supposed to be.
Then unajua it is very true that there's just a certain energy yenye tu kama Wakenya tuko nayo yenye nchi nyingi hazina. Kuna tu aura fulani yenye tu Wakenya wako nayo tu, yani yenye so many countries don't have outside here. Hiyo like na countries mingi zinatamani hiyo, like yani imagine Kenya inaongelelewa each and every day. There's something to talk about Kenya. There's always something. Content haziwezi isha kuhusu Kenya because there's always something. Eh? Leo Wednesday ndio hiyo Arsenal wamefanya vitu zao. Last week tulikuwa na maandamano. Hiyo wiki ingine mkafukuza yule president wa France. You guys, kwani nyinyi ni kina nani? Eh? Alafu mjue weekend bado kuna kikombe ya Arsenal na kuna kikombe ya Arsenal na PSG na Arsenal wanacheza. So of course we don't know what will happen again. We are still waiting to see. Na mnajua tu Arsenal tena ikishinda itakuwa ni mambo ingine. Kwa sababu I'm very sure PSG si kubwa hivyo kama Arsenal. Haina mafans wengi, ni kubwa but si haina mafans wengi kama Arsenal. So you guys, let us wait and see what will happen. Otherwise, tell me your opinion down there in the comment section, and of course kama kawaida, don't forget subscribe, don't forget like manzi. Alafu hiyo till number iko hapo ndio usupport. Tuma kitu yoyote bana, nita appreciate. See you in the next video.